Lakini pia tuangalie kingine. Umezungumza vingi sana sister, lakini kadiri ulivyokuwa unakizungumza mimi nilikuwa natamani nifike kwenye hili swali.
Ndio.
Vipaji na vipawa vyaonekana vimetawala katika uso wako. Nikikuangalia tu, sio hadi nikikuangalia najua vipo. Hebu nisaidie kuniambia vichache tu, ili wengine waone fahari ya kuwa ndani ya wito.
Asante. Mimi cha kwanza kabisa, mimi ni mcheza mpira wa miguu.
I say.
Kulitokea na mechi moja ya masista hapa Dekania, nilifunga goli 3-0. Kwa hiyo nikanywa nikapewa zawadi ya champagne.
Ai. Tafutie mpira. Nitafutie mpira.
Ndio. Yaani mimi ni mfungaji kabisa, ndio.
Nitafutie kama upo.
Kwa hiyo sasa kipaji changu kingine pia mimi ni DJ. Kwa hiyo ninapiga mziki mara nyingi wananitumia kwa jimbo na shirika pia. Kwa hiyo ni DJ mzuri. Kwa hiyo hata kama naona sherehe yako lakini uwe sister au pade, so unaniita tu kawaida.
DJ.
Uwe
Sasa mimi harusi yangu nikikuhitaji,
harusi yako nitakutafutia DJ. Ndio. Akihitaji nyimbo za kanisani nitampatia.
Tampigia.
Ndio.
Kingine.
Nyingine mimi pia ni mshonaji. Mshonaji mzuri, mpambaji. Nashukuru Mungu kanipa karama ya kupamba rose. Napenda pia maua na ninapamba, namshukuru Mungu. Alafu pia ni mfumaji, kazi za mikono, kufuma vitambaa, mapambo ya ukutani na nini.
Ndio umeniambia hapa.
Ndio.
Umeniambia kwamba ulishai kukaa katika kitengo cha ushonaji wa kanzu zote za masista, wa wadada wadogo, zilikuwa lazima zipite katika mikono yako.
Ndio. Ndio. Ndio, nguo za mapade, kasula, alba, kasoko na vyote. Karibuni, ninaweza nikawasaidia.
Aha. Oh, asante sana.
Ndio.
Kingine au vyote vimeisha?
Vingine vipo tu viache kwanza.
Ila nasikitika kupoteza kipaji changu cha upakaji wanja. Ulikuwa unawapaka watoto vizuri, basi huku tumuombe na mama mkuu kidogo. Masista wao wanapaka paka kidogo. Tuone uzuri mwingine kidogo wa ulimwengu huu
Hivyo tumeviacha sasa.
ili kumpenda Kristo pekee.
Yaani sasa tuko kwa Kristo. Hayo mambo tumesema sasa tunayaacha. Unajua ni vizuri sana. Umefanya, yani umepaka, umefanya hivi na hivi. Sasa unasema ninaacha, naanza maisha mapya. Unapoanza sasa inakuwa ya rasa.
Unanikumbusha historia nzuri ya Mtakatifu Agustino ambaye aliyaacha yote, lakini historia nzuri sana ya Mtakatifu Paulo aliyeongoka na akageuka akaamua kuwa mwema zaidi katika moto ule ule ambao alikuwa nao.
Ndio. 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 Moto ule ule wa kufunga magoli ya mpira.
Sister Rosemary Hassan Kwepete, mimi nashukuru sana kuwa pamoja nami katika kipindi hiki siku ya leo, na umetushirikisha mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa ambaye hafahamu basi anaweza akafahamu sana. Lakini kwa kuelekea ukingoni, mimi nikukaribishe utufungie kipindi chetu kwa sala.
Ndio.
Baada ya kufunga kipindi chetu kwa sala, nitawaambia watazamaji kinachofuata ni nini. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa zawadi ya wito ambao umetupatia. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye mweza wa yote. Tunazidi kuomba baraka zako ndani ya shirika letu na ndani ya kanisa Katoliki. Uwabariki watawa wote wa kike na wa kiume. Uwajalie neema ya kuitikia wito wako na kusema ndio kila siku ya maisha yao. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, vile ambavyo umevisikia katika kipindi chetu cha leo toka kwake Sister Rosemary Hassan Haji Kwepete, mimi sina cha kuongezea sana, lakini kabla hatujafunga kipindi cha leo, mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nyuma ya kamera alikuwa ni Ibrahim Goris, lakini tukupeleke ukaone. Sister ametuambia ni mchezaji mzuri sana wa mpira na mahiri, nami nikasema isiwe tabu sana, tutasogeza mpira karibu tuone bado upo mguuni au umepotea. Ungana pamoja nami tuweze kumalizia kipindi hiki kwa kuona vipaji. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo amekwambia sister, haya mambo tunaweza sisi wakaka, lakini yeye anasema ni fundi wa haya mambo. Sister, hebu waonyeshe kidogo unawezaje wezaje haya mambo kidogo.
Oh, sawa sawa.
Kweli ball control naiona ipo ya mguu. Haya, tupigie dada kidogo hapo.
Oho, sawa.
2, 3. Basi. Inatosha sana. Asante mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie siku njema kabisa. Nilikuwa naye Sister Rosemary Hassan Haji Kwepete. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Kipindi kilikuwa ni Wito Wangu. Tukutane wiki ijayo.